Habarini za muda huu, naitwa Sudi Breeze, kwa majina ya kitambulisho naitwa Sudi Matumbi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Paul Makonda, nashukuru sana kwa bilioni zilizotolewa kwa ajili ya content creators. Pia Waziri wa Vijana Joel Nanauka, nashukuru sana kwa utendaji kazi wenu mnaofanya vizuri kwa ajili ya vijana. Nimejaribu kulala usingizi haufiki, natafuta usingizi haufiki, naziwaza hizo bilioni 2 ambazo zimetangazwa. Nimemsikiza sana Waziri Paul Makonda, one of the objective ni kwa ajili ya kutangaza Tanzania kimataifa pamoja na kutoa ajira kwa vijana. Nipende kuambia kwamba nipo tayari kuitangaza Tanzania kwenye kila kona na chembe ya dunia, Tanzania itafika. Nipende kuambia kwamba nitaajiri vijana wengi ikitokea kwenye hizo bilioni 2, mimi mkinipa bilioni 1.8 nitaifanya kazi kwa nguvu sana, na ninaahidi Tanzania itaenda kuwa noni kwenye dunia nzima. Nitaitangaza na nitatoa ajira kwa vijana. Nakosa usingizi kabisa, najaribu kulala usingizi haufiki. Na hizo bilioni hizo, naombeni nipeni mimi hapa. Serious nakwambia, Tanzania itaenda fika mbali sana kupitia mimi. Naomba niamini kupitia mimi, nikiwa naongea nikiwa na akili timamu kabisa. Asante na nashukuru. Asante. Habarini za muda huu, naitwa Sudi Breeze, kwa majina ya kitambulisho naitwa Sudi Matumbi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Paul Makonda, nashukuru sana kwa bilioni zilizotolewa kwa ajili ya content creators. Pia Waziri wa Vijana Joel Nanauka, nashukuru sana kwa utendaji kazi wenu mnaofanya vizuri kwa ajili ya vijana. Nimejaribu kulala usingizi haufiki, natafuta usingizi haufiki, naziwaza hizo bilioni 2 ambazo zimetangazwa. Nimemsikiza sana Waziri Paul Makonda, one of the objective ni kwa ajili ya kutangaza Tanzania kimataifa pamoja na kutoa ajira kwa vijana. Nipende kuambia kwamba nipo tayari kuitangaza Tanzania kwenye kila kona na chembe ya dunia, Tanzania itafika. Nipende kuambia kwamba nitaajiri vijana wengi ikitokea kwenye hizo bilioni 2, mimi mkinipa bilioni 1.8 nitaifanya kazi kwa nguvu sana, na ninaahidi Tanzania itaenda kuwa noni kwenye dunia nzima. Nitaitangaza na nitatoa ajira kwa vijana. Nakosa usingizi kabisa, najaribu kulala usingizi haufiki. Na hizo bilioni